Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa alihi wa ashabihi ajma'in. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena siku hii ya leo kuendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunaangalia namna gani ambavyo funga inavyoweza kuleta afya ya mfungaji. Na kama unatufuatilia vizuri, tumezungumza mambo mengi mpaka hii siku ya leo, na inshallah leo tutakwenda kugusia baadhi ya vitu ambavyo pia vinaonekana ni muhimu. Kuna vitu ambavyo bado kisayansi havijaelezewa ya kutosha, lakini vinaonekana vina faida kwa mfungaji, na kujaribu kutafuta research tofauti tofauti kutaka kuvielezea hivi vitu bado havijaonekana kwamba kisayansi vimekuwa proved, lakini vinaonekana kama ni vitu ambavyo vinaweza vinasaidia au ni faida miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kwa mfungaji. Miongoni mwa mambo hayo ni kwamba mfungaji, mtu anapokuwa amefunga, anakuwa anasaidia mwili wake. Mwili unakuwa unasaidiwa kwa sababu anakuwa anafanya detoxification, yani kwa maana ya kwamba ni kuondoa zile sumu mwilini, na mwisho wa siku inafanya purification ya viungo vyake vya mwili pamoja na damu yake. Na hii hasa imeonekana na ni maelezo ambayo yametoka toka enzi za kale kabisa za maisha yetu kutoka kwa Hippocrates, ambaye amejaribu kuelezea kwamba miongoni mwa faida za watu kufunga ni hii, unafanya detoxification ya vitu mbalimbali vya mwilini ambazo hasa kama sumu za mwili na kuziondoa na kufanya purification of ya blood. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa faida za funga. Kwa hiyo mfungaji anapokuwa amefunga, naye pia anakuwa ameingia katika faida miongoni mwa faida kama hizi ambazo nimezitaja. Lakini pia faida nyingine ambayo pia imekuwa ikielezwa na watu wengi, japo hadi hivi sasa bado tunahitaji utafiti mkubwa zaidi wa kisayansi, ni faida inayosema kwamba mtu anapokuwa amefunga anakuwa amepumzisha mfumo wake wa chakula. Yaani unasema is to rest the digestive system. Kwa hiyo tunakuwa tumepumzisha mfumo wa chakula kiasi ambacho sasa, kwa sababu kila kitu katika huu ulimwengu wa binadamu kinatakiwa kifanye kazi, lakini pia kipumzike. Hata wewe katika hali tu ya kawaida unatakiwa ufanye kazi masaa yako yote, lakini kwa siku unatakiwa ufike muda upumzike, na unapopumzika maana yake ndio unajenga afya ya mwili wako. Kwa hiyo wakati wa kuwa tumefunga, yani tunakuwa tuna mwaka mzima tumetumia vyakula, tunakuwa tumekula, tumeshughulisha sana mwili, tumeshughulisha sana mfumo wetu wa chakula. Kwa hiyo tumepewa mwezi mzima mmoja wa kujaribu kupumzisha mfumo wetu huu wa chakula. Kwa hiyo tunapumzisha mfumo wa chakula kwa ajili ya kuupa afya huu mfumo wa chakula. Lakini ukiangalia katika Uislamu, system ya Uislamu ni kwamba tumepewa baadhi ya funga ambazo pia huwa zinatokea. Kwa mfano tuna funga ya Alhamis na Jumatatu. Hizi zinakuja kupumzisha mwili, inakuja kupumzisha huu mfumo wa chakula kwa muda ule wa wiki ile moja. Yaani kwa kila wiki kuna siku mbili takriban za kupumzisha ule mwili wako, yaani kupumzisha mfumo wako wa chakula. Unapopumzisha mfumo wa chakula, maana yake unazidi kuupa afya zaidi ule mfumo. Lakini haitoshi tu hapo, kila mwezi tuna siku zile tatu takriban za katikati ya mwezi ambazo Muislamu anatakiwa afunge. Yaani zile siku za masiku meupe. Unafunga siku ya tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15. Hizi pia zinakuwa zinazidi kupumzisha ule mfumo wako wa chakula. Na unapopumzisha mfumo wa chakula, maana yake unaupa ule mfumo nguvu zaidi na kuweza kupata afya zaidi ule mfumo. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida kubwa sana za funga ambazo mfungaji anapokuwa amefunga anakuwa anajisaidia yeye bila pengine yeye mwenyewe kujielewa. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida zake. Lakini kitu kingine ni kwamba unasaidia kuvunja vunja kwa sumu ambazo zinakuwa zipo ndani ya vyakula au katika mwili wako. Yaani kuna baadhi ya sumu ambazo zinaweza kuwepo katika baadhi ya vyakula, lakini kwa kufunga kwako inakuwa zimehifadhiwa. Kwa hiyo mwili wako unakuwa unasaidia sana katika kutaka kuvunja vunja hizo sumu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida ambazo zinazoonekana zipo kwa mfungaji ambaye anakuwa amefunga bila yeye mwenyewe kujijua. Kama ambavyo nimeeleza awali, hizi zote faida zipo, zimeelezwa kwa baadhi ya vitabu, lakini bado tunahitaji kupata ushahidi wa kisayansi kutaka kuzielezea kwa kina, kujua ni kwa namna gani kama kweli hii funga inaweza kusaidia. Lakini Kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu na wamekuwa wamefuatilia masuala haya ya afya na mfungaji, wamekuwa wakizielezea hizi miongoni mwa faida za ufungaji. Kwa hiyo kwa leo niseme tu kwamba ni muhimu kwa mtu kufunga kwa sababu atakuwa amesaidia kufanya detoxification ya baadhi ya sumu katika mwili wake, lakini pia anakuwa anasaidia kupumzisha mfumo wake wa chakula ili uweze kuwa na afya zaidi ya kuweza kufanya kazi siku zinazofuata. Nikifika hapo niseme subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.